Afu baby, ile shati inanuka jasho ili. Itabidi nikubadilishie, maana kuna shati nilikununulia, itabidi uvae ili uliacha hapa nilifue.
Hamna shida mamangu, ni sawa tu.
Haya baby, ngoja nikakuletee. Wow, limekupendeza sana hilo shati.
Asante mpenzi wangu, nimelipenda sana.
Haya mpenzi, naomba uende tu nyumbani maana muda umeenda sana. Mkeo asije akajinyonga bure huko.
Unanisindikiza lakini mpaka nyumbani.
Ah, hapana hapana hapana, wewe nenda tu babangu. Si utafika salama, ukifika tu niambie.
Da, haya mama, nashukuru kwa mapokeo yako na kunikubalia ombi langu. Nakupenda sana. Pia nashukuru kwa shati na chakula pia nimekula, nimeshiba. Yaani nataka nimalizie hichi kinywaji changu ndo niende.
Haya mpenzi, tunywe basi.
Okay, niende nyumbani sasa. Sawa mpenzi. Naomba uniendeshe, siwezi kuendesha.
Oh, okay, sawa, nitakuendesha. Hebu jiegemeze hapo kwenye siti, usije ukadondoka. Nikikufikisha mimi nitarudi na ile gari, maana sitaweza kupata usafiri kwa sasa hivi.
Wewe usijali mama, usijali. Wewe lichukue tu, nenda nalo. Mi hata ukinifikisha nyumbani ni sawa tu. Wewe mwanamke mjinga, hebu fungua mlango huko. Wewe bikizee. Ah.
He, mume wangu, karibu. Mbona uko hivyo?
Hebu niache na maswala yako ya kipumbavu hapo. Nagonga mlango muda wote, uko wapi? Eh? Hujui kama mimi ndo baba mwenye nyumba humo ndani? Eh? Unataka mabawe?
Ah, hapana mume wangu, nilikuwa sijasikia, nilikuwa nimelala sana baba.
Kwanza pisha pisha hapa mlangoni, pisha. Toka kwenye nyumba yangu, shamba wewe. Sie na kwenu wewe. Kazi kung'ang'ania ng'ang'ania tu hapa. We vipi bana? Toka hapo.
Mume wangu, twende chumbani ukalale.
Nimekwambia sitaki kelele zako. Unisikie mwanamke? Toka hapa kwanza, toka. Yeah.
Oh, huyu mdudu alioingia kwenye ndoa yangu ana sumu kali sana. Halo mwanangu, hujambo? Eh? Mbona simu usiku usiku? Kwema huko mwanangu? Nimeshindwa mimi mama. Mama, mimi nimeshindwa. Kwani mama, mimi nilikosea wapi ambapo pananiadhibu kila siku? Ni wapi mimi nikatambike paniache? Au nimemkosea nani? Nikamwombe msamaha, nisamee mimi. Au ni Mungu nimemkosea? Nimemkosea nini ambacho hawezi kunisamee mimi? Yaani hawezi kunisamee mimi kwenye haya maisha? Kwa nini kila siku nateseka mimi? Mama, nimechoka. Mbona unanichanganya tena mwanangu? Eh? Kuna nini? Unalia usiku, umepiga simu usiku, unapokea unalia. Eh, hebu niambie nini ni shida mwanangu? Mama, ndoa yangu inaenda kuvunjika mama. Kabisa naiona inaenda kuvunjika. Ha, we mtoto wewe, unaongea nini? Eh? Hebu nyamaza bwana, usiseme hivyo mwanangu. Mama, mume wangu amebadilika sana. Huwezi amini. Tunarudi sasa hivi usiku
Akiwa amelewa. Nguo aliotoka nayo sio hiyo alirudi nayo. Naumia sana mama. Yaani amebadilika kiasi kikubwa. Mama, ndoa yangu inavunjika. Yale ya Shamte yanajirudia tena mama.
Hebu acha kumtaja mtu ambaye alishaondoka kwenye maisha yako. Na yeye sio sababu ya haya yote yanayokutokea mwanangu. Sasa nikuombe kitu. Unaweza ukachukua ukapata ruhusa kazini kwako ili uje huku hata wiki moja tu upumzike. Na kuhusu mume wako niachie mimi. Mimi nitaongea naye ili uje nyumbani. Sawa mwanangu?
Haya mama, ila unaona itasaidia kweli mama?
Wewe ukishaomba ruhusa niambie. Sawa? Ukija huku nyumbani tutazungumza kwa uzuri kabisa. Sawa mwanangu? Haya, ulale sasa, wache kulia. Naona nahisi umenielewa mwanangu.
Sawa mama, uwe na usiku mwema na samahani kwa kukusumbua usiku huu.
Usijali mwanangu, usijali kabisa. Haya mama, pumzika.
Za asubuhi mkuu. Nimekuja hapa, nina shida moja tu. Nimekuja kuleta barua ya ruhusa. Naomba mnipatie ruhusa hata ya wiki moja tu. Niende nikamuuguze mama yangu. Ni anaumwa sana na ananihitaji. Na kuomba boss, naomba nipatie ruhusa.
Pole sana madam, pole sana. Na haya, utaweka wali wako hapo mezani. Pia vipi kuhusu atakayesimamia vipindi vyako kipindi haupo?
Kuhusu hilo mkuu, wala isikupe shida. Nitaongea na Mwadawa kuhusu hilo kwamba anisimamie vipindi vyangu, kwa sababu ni masomo yote tunayofundisha mimi na yeye ni yanalingana.
Sawa, kama ni hivyo hakuna shida. Mpe pole mama.
Nashukuru bosi wangu, asante sana. Mwadawa rafiki yangu, mimi nataka niende kwa mama nikakae hata wiki moja tu, nikapunguze mawazo. Yaani nikiendelea kukaa hapa nitakufa na hii hali yangu Mwadawa. Hali gani? Unaumwa kwani? Mbona hujaniambia kama unaumwa? Nilikuwa nakutafuta Madamu Aisha, nakuomba mara moja. Ana hali gani kwani? Mbona hataki kuniambia? Madam, tutaongea kiundani zaidi nikipata nafasi. Ila tu nachokuomba, naomba nishikie vipindi vyangu mpaka nitakaporejea kutoka kwa mama. Hilo tu rafiki yangu, wewe hata usijali. Ondoa shaka juu ya hilo, mimi nitakufanyia kazi yako. Ndio maana nakupendaga rafiki yangu, asante sana. Mume wangu, habari za kazi?
Ni salama tu, sijui wewe.
Safi tu baba wangu.
Mamako ananipigia simu.
Pokea msikilize, anataka kusema nini?
Mama, halo.
Halo mwanangu, habari za huko? Mwanangu, nilikuwa naomba umpe ruhusa mkeo aje nyumbani huku mara moja. Kuna tatizo kidogo, siko vizuri, najisikia vibaya sana. Naomba aje tu aniuguze hata wiki moja.
Oh mama, kuhusu hilo usijali. Ondoa shaka kabisa, atakuja.
Asante mwanangu, nashukuru sana.
Mama yako anataka uende nyumbani. Hayuko vizuri, anaumwa.
Mama yangu anaumwa? Sijui Mungu wangu sitakuwa ni nini. Itabidi nimpigie simu mwalimu mkuu nimwombe ruhusa.
Unatakiwa sasa uongee na mkuu wako wa kazi kama akupe ruhusa, alafu upange pange vitu vyako ili kesho uende.
Sawa mume wangu, ngoja nimpigie simu. Dada, habari yako? Salama tu. Mama, mimi ndo nishapanda usafiri, ndo tunatoka sasa hivi hapa stendi.
Haya mwanangu, nakutakia safari njema, ufike salama mama.
Asante mama, Mungu akipenda tutaonana baadaye. Baby James, mambo?
Poa mama, vipi hali yako? Unaendeleaje?
Salama kipenzi, nimekumisi sana.
Mimi pia mama. Tena leo ni kama bahati mpenzi wangu. Rafiki yako leo kaenda kwa mama yake. Mama yake anaumwa. Kwa hiyo atakaa wiki nzima huko. So mama yangu, nakuomba, muda ndio huu. Yaani ndio muda wetu. Muda wetu mzuri wa kujitanua mimi na wewe. Kila mtu atuone hapa mjini. Penzi letu linoge.
Wow, hizo ni habari nzuri sana mpenzi wangu, nimefurahi sana. Kumbe ndo maana aliniaga kwamba anaenda kwa mama anaenda kijijini kwa mama yake. Kumbe anaumwa. Hakuniambia. Ila kwa hiyo ndo nije hapo nyumbani sasa hivi, si ndio?
Ndio. Tena beba kabisa na nguo zako. Maana utakuwa unalala huku huku, unakula, utakuwa unatokea huku kwenda kazini. Sawa mamangu. Kwa hiyo beba kila kitu chako ambacho unaona kitakufaa kwa kipindi hiki.
Wow. Sawa mpenzi wangu, ngoja basi nijiandae. Nitakuja hapo muda sio mrefu. Naenda kwa mama mjengo. Lakini wa wiki moja. Hata hivyo, hiyo imekaa nzuri sana hiyo. Niende kwanza nikafurahie na James wangu. Yaani natamani hata Aisha apotelee huko huko. Akae huko huko kijijini mpaka tumsahau. Au hiyo gari alopanda hiyo ipate ajali akae hospitali hata mwaka mzima. Nifurahie raha za dunia na James. Huyu kweli alikuwa halali yangu. Yaani mambo yanavyojiendea hivi. Yaani tafikia amenyoshwa na Lula. James taniua mimi kwa raha hizi jamani.
Halo Amina, mambo?
Salama tu Luka, sijui wewe.
Salama mama. Hivi ulishaongea na kaka yako kuhusu kwenda kukaa pale?
Ndiyo, nilishaongea naye. Ni wewe tu sasa nakusubiri. Ukishafungua utaniambia ili mimi nije. Ila kuongea naye nilishaongea naye na amekubali.
Oh, basi vizuri mamangu. Basi ni karibu linakamilika. Nitakapokuwa tayari nitakwambia ili uje.
Sawa Luka, mimi nakusikilizia wewe tu.
Haya mama, baadaye. Uwe na wakati mwema.